Ikawa Wakenya wakawa wako peke yao. That is the greatest fear of Kenyans. Pia tuliona kitu kama hiki wakati ambapo tulisikia handshake baina ya Uhuru Kenyatta, rais mstaafu, na Raila Odinga, na walizunguka, kisha baadaye they introduced BBI ambayo ilianguka. Wakati huu kunaonekana huenda kukawa after the so called or rather the referred referendum, ikawa sio referendum but talks, huenda ikawa tena ni maswala ya kuletea Wakenya mabadiliko ya katiba katika maswala tofauti. Wakenya wana imani tena na hili?
Kwanza wacha mimi nikuambie jambo moja, Elizabeth, na Mkenya ni vizuri akumbuke hivyo kwamba ile handshake ilikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta na Honorable Raila Odinga, hiyo hata haikuwa na shida lolote hii, kwa sababu Raila hakuleta waziri wowote kwa serikali ya Uhuru, hakuleta PS wowote kwa serikali ya Uhuru.
Ilikuwa tu mazungumzo.
Ile ni uhusiano tu baba kupata mkeka na kupangapangwa. Hii ni kuingia ndani na kupata mawaziri, na nangojea tu hata ma PS atapata.
They are looming.
Nilimsikia jana akisema, alisema hata ma PS wafagiliwe ati hawafai. Basi nikumsema kuna barabara pia kumakatia keki ya ma PS na hakuna shida. Lakini mimi nikiangalia darubini zangu zinaniambia kwanza kuna vitu vili William Ruto alitaka kufaulu. Moja, alikuwa kwenye cheche na huo usumbufu ulikuwa wa vijana, na angetafuta mbinu lolote tu ya kutaka kujipea nguvu, asije kukaa kama ni yeye peke yake amesukumwa kwenye ukuta.
Kujiepusha.
Hiyo ni moja. Ya pili ni kwamba mipango yake wa re-election katika mwaka wa 2007, yeye ameangalia, yes, akaona kwamba ni kama kuna dalili ndugu yake naibu wa rais anampanga mpango wake wa kando tofauti, na akaona sasa hii nisipoanza kupanga mpango wangu mapema huenda nikakunywa maji, kwa sababu nikitegemea ati nitatembea na Gachagua, na Gachagua anaonekana yeye ana mobilize tu, anapanga watu, sijui nia yake ni gani.
2027. Huenda nikakunywa maji.
So yeye akaona hiyo relationship yake na Gachagua huenda ikafika mahali ikafifia, na akafivia, akataka kufanya kwa sababu ukiangalia William hakutaka Raila peke yake, alitaka wote.
Akaamua kutafuta plan B.
Yeye aliwapatia nyama wagawane, akaambia mko na viti 7 ndizo hizi, nyinyi gawaneni nyote. Sasa vile tu Kalonzo alidindia na wenzake, lakini walikuwa mpangoni. Yeye ni kumana hakutaka mkubwa wake na mpinzani wowote, alitaka wote waingie katika serikali.
Na wakati mmoja Rais William Ruto alisema huenda ni hiyo 2027 hakutakuwa na mtu.
But I can tell you for sure, there is one only one factor that I will tell you tonight, that the arithmetics that William Ruto has taken might backfire come 2027, and may probably his expectation may not work. Hawa watu wanaitwa Azimio, huenda ukawaona wakiwa kitu moja tukiwa 2027 wakitafuta labda tuseme kwa mpango katika siku ya leo, najua kuna William atafanya bidii ya kuhakikisha baba amepata cheo ya EU. Lakini kukafika tu hiyo mpango ikaanguka kidogo, ikawa baba hata kuwa AU.
Hatafika AUC.
Baba atakuwa kwa debe ya urais 2027. But Ruto will be lucky if Baba will be at AU because he can endorse him. But decision, when Raila is not in person in that political arena, still is a game of 50-50. Kwa sababu hakuna vile atasema atacommand Waluhya wote waende kwa wale anacommand katika Kenya. Akiwa yeye haendi kwa debe, hawa Waluhya za ODM watakuwa na usemi wao.
Watakuwa wanaweza kwenda huku ama wakakwenda huku.
Wanaweza kwenda huko ama wakakwenda huko. Lakini kuna watu usemi moja tu baba atabaki nayo.
Nyanza.
Ile Nyanza yake. Na haswa Luo Nyanza. Si hata Kisii. Huko kwingine without Baba in person at the box, it will be difficult for you to determine what will happen because people might revolt.
Na possibility ni kwamba Waluhya naona sasa wako na mtu anaitwa Natembeya. Natembeya is trying to bring back the people and telling them Raila is not our spokesman.
The Wamalwa design.
At the end of the day they might open their eyes. Naona why don't we have one of our own? So hiyo usemi wa Raila ninaona tu utakuwako kama atakuwa kwa debe. Kama hatakuwa kwa debe, hata Semea Waluhya.
Vindu vichenjanga.